Kwa majina naitwa Mohamed Saleh Ponda, ni katibu wa jimbo la Tanga mjini wa chama cha ACT Wazalendo. Tuko katika mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa ambao ni 2024 kikatiba ya nchi yetu, ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali za mitaa ndiyo chaguzi ambayo kwamba kwetu ni muhimu sana kama chama cha ACT Wazalendo, kwa sababu ndiyo inaenda kutupa watu sahihi kule chini ambako tunahitaji misingi kwenye wananchi ambao wanapata tabu, wananchi ambao kwamba wao ndio wanaoyaishi maisha ya Kitanzania katika uhalisia wake, uwepesi wake na ugumu wake. Kwa hiyo sisi kwetu ACT Wazalendo tunauchukulia uchaguzi wa serikali za mitaa ndio uchaguzi mkuu mzuri sana kuliko hata chaguzi nyingine, kwa sababu ndizo zinazokwenda kutufanya tukakaa na jamii, tukakutana na jamii yetu, kwa sababu chama chochote cha siasa kinategemea jamii na inayowazunguka katika kuwatumikia. Kwa hiyo wito wangu kwa viongozi wa chama cha ACT Wazalendo kujitokeza kuweza kuwania nafasi hizi, na tena bila kubagua jinsia wala kabila wala aina yoyote ya makundi maalum, akiwa mlemavu, akiwa mwanamke, akiwa kijana, akiwa mzee, kwenye chama chetu wote wana haki sawa. Na sisi chama cha ACT Wazalendo ndio chama pekee ambacho tunaweza kusimamia asilimia 50 kwa 50. Hatuna baguzi katika hilo kama misingi yetu 10 inavyoonyesha ya chama chetu cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo serikali ya mitaa, mwenyekiti pamoja na wajumbe watano, na ninaamini wito huu kwa viongozi wenzangu wote na viongozi wote wa kata wa chama cha ACT Wazalendo, tukahakikishe tunasimamisha wagombea mitaa yote 181 kama mipango kazi yetu ambavyo kwamba tumeweza kuiweka.